Chama tawala cha UDA kimetamba katika uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Emurua Dikirr. UDA pia imeshinda kiti cha mwakilishi wa wadi ya Poro, Samburu Magharibi na wadi ya Endo katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Chama tawala cha United Democratic Alliance UDA kimeonyesha umahiri wake dhidi ya wapinzani wake DCP na vyama vingine. UDA imeshinda viti vitatu ambavyo ni pamoja na eneo bunge la Emurua Dikirr, wadi ya Endo Samburu West pamoja na wadi ya Poro Elgeyo Marakwet. Wakizungumza na waandishi wa habari, viongozi wa UDA wamepongeza hatua hiyo, wakishinikiza mrengo wa upinzani kujiandaa kwa uchaguzi wa mwaka ujao mwaka 2027.
And I am confident that we will replace the emotions with performance, the ethnic mobilization with a program and agenda, and we will go back to the people of Kenya to account for every measure of commitment we made and the extent of delivery.
Mgombea wa ubunge katika eneo bunge la Emurua Dikirr David Keter aliibuka mshindi kwa kura 18,266. Akizungumza na waandishi wa habari, Keter alipongeza wapiga kura kwa kusimama naye kipindi cha uchaguzi.
I would also like to thank the IEBC for conducting this election in a free, fair and credible manner.
Vincent Rotich wa chama cha DCP aliibuka wa pili kwa kura 10,760. David Keter atamrithi marehemu Joanna Ng'eno ambaye alifariki katika ajali ya ndege Februari tarehe 28 mwaka huu. Tukielekea katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, Festus Kirop alishinda uchaguzi wa wadi ya Endo baada ya kupata kura 4475 akimshinda mpinzani wake wa karibu Shadrack Kosgei wa chama cha The New Democrats ambaye alipata kura 752. Akizungumza na waandishi wa habari, Kirop alimpongeza Rais William Ruto pamoja na wafuasi wa UDA kwa kusimama naye.
Nimeona vile vile mwenzangu Mheshimiwa Tarokwa Ronsas. Nataka niwashukuru ndugu zangu kwa kusimama na chama chetu cha utawala ambayo inaongozwa na rais wetu mpendwa Daktari William Samoei Ruto. Nasema ndugu zangu, wacha Mungu awasaidie na tutafanya kazi pamoja ili tuweze kuinua kazi yetu ya wananchi wetu wa Endo.
Katika kaunti ya Samburu West, Daniel Lolngwenjin wa chama cha UDA alishinda kiti cha uwakilishi wa wadi baada ya kupata kura 2328 dhidi ya mpinzani wake Emmanuel Lemetekei ambaye alipata kura 1036.
Nachukua fursa hii kusema asanteni sana, tunahitaji maombi yenu ndio nipate kuwatendea kazi.
Naam, na tukiachana na hayo.